Na leo Utumishi Girls wale wahusika leo wameweza kufikishwa kotini, na hichi kitendo ningetaka uzungumzie kwa uchache, manake zikihesabiwa shule mwaka 2026 ni zaidi ya shule ambazo zimechomeka kama 10 na kitu.
Eh, eh,
Zungumza kuhusu hilo kwanza.
Mimi kulingana na mimi nimebaki nikiwa nimeduaa kwa sababu nikikumbuka ule mama ambaye alikuwa anajipiganisha na ukuta pale akisema kwamba mtoto wake hana hata chupi na mtoto wake haonekani tena, amesikia kwamba hana hata nguo. Sasa nikashindwa, umejua namna gani na hujaingia ndani? Ina maana kwamba walikuwa na fununu kwamba walikuwa na communication yeye na mtoto wake ili wafanye mambo kama hayo. Ya pili, ujiangalie, ujiulize swali, watoto wa grade 10, hiyo ni kama form 2 ya hapo awali, jamani, wameweza kupanga mambo kuchoma mambo kama hayo? Na kama walivaa kuchoma, kwani matron pia alikuwa na habari? Mbona alitoka na kafunga na nje? Ya pili, nikiangalia munda bracket ya ile munda ambaye ilichomeka ile ya Nyeri na hii ambaye amechomeka na vile ina vitu zingine ambaye inakaa kama zinafanana, ambaye sasa sisi wenyewe tunabaki tukiwa kila mtu ameshangaa nini ambaye inafanyika. Kwa upande yangu mimi naweza kusema kwamba ni sama au kafara ambaye inafanyika ambaye hatuelewi ni nini ambaye inafanyika. Kwa hivyo inastahili kuangaliwa, uwe na uchunguzi wa kina ili tuweze kuangalia, usio kachukulia mambo kwa urahisi na ukimbilia mambo ili tudanganywe na hiyo mambo yaishe, hiyo itakuwa haifai. Sisi wenyewe wa Kenya ni lazima tuangalie mambo kwa kina, kwa sababu sisi wenyewe ni wazazi na tuna watoto, na hii ni mambo ambayo yanaweza fanyika kwa mtoto wako ama kwa ule mwingine. Kuna mzazi ambaye alikuwa na watoto kama wanne hapa, na labda wote wanne wameshakufa ama wawili ambaye wameshaenda, na itakuwa sio vizuri, na ule mtu atakuwa katika hali mbaya ukikombea vile ambaye anaweza kuwa. Lakini wale mambo ambayo yamefanyika ni kitu ambaye haielewi yeye mwenyewe, na kuna baadhi ya watu ambaye anaelewa. Kwa hivyo tafadhali wa Kenya, lazima tuwe macho, lazima tumulike vitu zote zile ambazo zinafanyika, kwa sababu haifai iwe kama ni mzozo baina yetu na wananchi wa Kenya. Na kwa ufupi, serikali ya Kenya ni lazima iwe na uchunguzi kamili ili tuweze kuelezana ukweli nini ambayo ilifanyika. Kama ni kafara, tuelewe ni nani anafanya kafara, kwa sababu mambo basi imefanyika hapo ni mingi za kushangaza. Hebu kumbukeni watu ambao waliopatikana wengi ambao wameshika pamoja huko Kericho. Kumbuka wakati wa Mackenzie. Kumbuka wale ambao walipatikana hapo Kwale, wasichana wameuawa na watupwa pale, walikuwa kwa ngunia, alafu kisha baadaye inasemekana ule ambaye alikuwa aliwatupa ameshikwa na viuka Gigiri, ambaye Gigiri ina ukuta kama Kamiti, lakini inasemekana kwamba ametoka na ameenda, hadi wa leo hajawahi patikana. Hiyo ina maana kwamba kuna maneno ambayo yanajulikana ambayo sisi wenyewe hatuielewi, lakini wenye kuumia ni wale ambaye wana watoto ambaye hao watoto wao wamepotea, na kisha baadaye tunaambiwa hadithi ya Kaka Sungura. Kwa hayo machache, ndugu zanguni, ni lazima tuwe macho, tumulike kila jambo hadi ingine, tuone nini ambayo ilifanyika. Hiyo utaijenga ya mashariki ambaye unataka kujenga huko Tanga, mpaka rais wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan akabaki akiwa ameduaa bila kuelewa ni nini ambaye ameendelea. Akuelezea vizuri, ukikumbuka vizuri akuelezea, basi waeleze kwa sababu wewe ndio unajua. Na bali na hayo unakuja kuleta Ebola Kenya, surely. Yaani Kenya tunavaa Ebola, Tanzania uwekewe refinery. Ile kitu ambaye ingetusaidia ndio hujaweka, ile ambaye haitusaidii ndio unatuletea. Hiyo sasa, hiyo ni akili aina gani? Si kwa ubaya, wakati ile ambaye nakuuliza maswali huwa nabaki nikiwa mendua, na hiyo nakwambianga from direct to kwa ground. Ile nakuuliza swali moja, je, kwani Ebola ni bora hapa Kenya kuliko refinery? Kama unaona kama ni bora, mbona hujatufanyia consultation, hujatuuliza ufanye public participation, si wenyewe tukubali, basi leta watu wa Ebola wakae Kenya na utuambie sababu na umuhimu wa Ebola ule ambaye tunaweza kupata kutoka hapa Kenya. Je, wakati ile ambayo umeleta Ebola, umeleta kituo cha Ebola hapa, ile ambayo tunaita na kizungu quarantine ya Ebola pale Nanyuki, ambaye ndio Laikipia County, ukileta ina maana kwamba hakuna mtu atakayetoka hapo Akutane na watu wengine ambaye anaweza kuwaletea Ebola? Ama nia yako kamili unataka tu utafute njia ile ambayo anaweza sema kwamba kuna Ebola Kenya, ambaye tunastahili kuacha mambo ya election kwa sababu ya Ebola? Mambo kama hayo, Mheshimiwa Rais, tafadhali wachana naye, kwa sababu ni kitu ambaye haifurahishi watu wengi. Si tumekuwa kama hiyo mambo tumeiona na tumeangalia kwa kina, tumeona kwamba hiyo imekuwa matatizo makubwa. Tafadhali ndugu zanguni, tuelewane, hii mambo ya Ebola hatujakubaliana naye, hii hatuwezi kubali. Na umeona jana maandamano, leo kulikuwa na maandamano ambaye watu walikuwa naipinga vikali. Hauwezi lazimisha watu wakae na kitu ambaye hawaitaki, kitu ambaye hawaitamani, kitu ambaye hawafikirii mambo yake. Nataka kuelezea kwamba jitayarishe kwenda nyumbani, kwa sababu hii mambo hatutakubaliana na sisi kamwe. Hii ni mwiko kwetu, kwa sababu hatuwezi kubali kitu kama Ebola ambaye ukikaa masaa mingi ni masaa 7. Sasa ndugu yangu, kama sisi hapa ile insurance ya serikali ile ya kwenda kuhusika na mambo ya matibabu ambayo unaita SHA hapa Kenya ni Betika, alafu kisha baadaye tupate Ebola, tutajiokoa namna gani? Hii ni jambo ambayo hatuwezi kubaliana naye. Sehemu zile ambayo siaulika kama Ngulu huko ambayo kuna husika DRC, mahali ambayo kuna husika na hizo, au wametengewa area yao kama watu wa pande hiyo hawastahili kuteremka kukandana wengine, na wewe unataka tu uilete hapo Laikipia. Kama unataka Ebola vizuri, nenda ujenge Sugoi kwanza, mtest nao watu wenu, alafu kisha baadaye tuongee mambo ya Ebola, uzuri wa Ebola. Fanya pilot project huko kwenu, lakini si hapa katikati ya watu, mahali ambaye hatuhitaji, kwa sababu mambo yako bwana tumeona ni kama uko na ubaya na watu wengine. Kulingana vile ambao unafanya matendo yako, tumeona ni kweli mambo yako una nia kamili na nia na ubaya ya watu fulani ambayo wamekosana hapo awali. Unajua wahenga wanasema kwamba ukiona maadui ni wale walikuwa marafiki. Kwa sababu watu wa Mountain, watu wa kutoka Mlima Kenya mlikuwa mmekosana, mlikuwa marafiki na mkakosana. Saa hii unawatafutia mabaya chungu nzima. Ukikumbuka vizuri, manyumba ulikuwa unaendelea kubomoa manyumba na ujengi, kazi yako ni kuweka mabati, unasema basi hapo itakuwa kujengwa. Huko sehemu zingine unasema kwamba inabomolewa ndio ijengwe barabara. Nia kamili ni uhakikishe kweli hao watu mmewapolisi mambo ya economy. Na sisi tumeona kwanza wameleta mpaka Ebola, wanataka kuleta hapo Mountain kwa Mlima Kenya. Hiyo ni Mount Kenya North, mahali ambaye kuna Laikipia County. Kwa hivyo tafadhali, hii ni tunakuonea kwa umbali, na hiyo wachana naye, ni mambo ambayo tutakubaliana naye sisi wenyewe. Hii ni jambo ambayo nimekuambia kutoka kwa ground, vile ambayo tunasema huko chini. Hao ambayo mnazungukana nao na kuongea mambo kama hayo, amini usiamini, au hatasaidia, kwa sababu sisi wenyewe tunakuona na tunaona kwamba haufai katika hii mambo. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Ruto, nataka kuambia kwamba tengana naye kama unataka usalama na watu, kwa sababu kama kila wakati unafanya jambo unazungumza jambo ambaye haifurahishi. Tumeona ile jambo ambayo ulifanya jana wakati ambao ulikuwa umeenda mambo ya jamhuri, ambayo jamhuri inasemekana ilichukua muda mfupi tangu tuanze nchi yetu ya Kenya mwaka wa 63. Tulikuwa tunajiuliza ni kwa nini ambayo umeifanya kwa haraka. Ni kwa sababu ya uoga, kwa sababu unajua kwamba ume create enemies than friends. Unaona ni kwamba ukikaa hapo kidogo watu waanze kufika watakuondoa. Kwa hivyo kaamua kufanya hiyo mkutano na wale ambao wametoka nao Nairobi na maaskari, kwa sababu saa 2 asubuhi ulikuwa tayari umeshaanza kufanya parade ya maaskari, kabla watu hawajafika umeshaondoka. Hiyo jiulize, je, hiyo ni mkutano wa kiongozi? Unaongoza kina nani? Wewe ni mkubwa wa maaskari ama wewe ni mkubwa wa wananchi wa Kenya? Mungu akubariki na Mungu akupe hekima. Mungu abariki Kenya. Asanteni.